Come on. Me.
Kwa majina anaitwa Christer John Bahera, ni mchezaji wa Fountain Gate iliyoko Dodoma na ni mchezaji wa timu ya taifa ya wanawake under 17 na under 20. Najivunia kitu cha kwanza, kwanza ni sehemu ambayo kila mtu anatamani kufika katika maisha yake ya mpira. Kwangu mimi ni sehemu ambayo najifunza vitu vingi kutokana na sikuwahi kufika hapa, ila malengo yangu yalikuwa ni kufika timu ya taifa na kufika mbele zaidi. Kwa kwangu mimi najivunia kwanza kufika sehemu kama hii kwa sababu ilikuwa ni mojawapo ya malengo yangu. Kitu ambacho nakikumbuka ni mechi yangu ya kwanza ambayo ilifanyika kama sikosei Uganda, mashindano ya CECAFA under 17. Mechi yangu ya kwanza, na wakati nacheza ile mechi mimi mwenyewe nilitamani kwanza kufunga. Yaani kitu cha kwanza nilitamani kufunga katika mechi yangu ya kwanza. Na nilifanikiwa kwa hilo. Niliweza kuisaidia timu yangu kupata matokeo, nikafunga bao moja, baadaye nikafanyiwa sabu. Lakini nilifurahi kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nimeplani katika mambo yangu ni kufunga kwanza. Kwa ni kitu ambacho sitokisahau maishani mwangu kwa sababu ilikuwa kwenye plani yangu na nikafanikiwa kufanya hivyo.
Jaribu kupiga mpira mrefu Christer John Bahera alijaribu kuupiga mpira wa adhabu ambao ulikwenda moja kwa moja kwenye kimia.
Kwanza nilijisikia furaha kwa sababu kabla ya kwenda kwenye mechi niliwasiliana na wazazi wangu. Nikampigia simu, nikamwambia mimi naenda kwenye mechi, naomba dua zako. Aliniambia mambo mengi sana kwa sababu ni mzazi, alini encourage zaidi. Kwa hiyo kitu cha kwanza aliniambia hiyo ni mechi kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi kama babako na kuangalia na kutakia mchezo mwema, ila ukafanye vizuri zaidi na ikiwezekana uisaidie timu yako, basi hata usipofunga uassist. Na nilishukuru nilifanya hivyo. Ya, nilimpigia. Kwanza kabla mimi kumpigia, alinipigia dada yangu. Akaniambia, mzee kaniambia umefanya kazi kubwa sana, ingawa mimi sikufanikiwa kuangalia ile mechi. Nikamwambia sawa, ni baraka zake yeye, kwa sababu bila yeye nisingefanikisha hivi. Mimi na wachezaji wenzangu tutazidi kupambana kwa sababu huu ni mwanzo, alafu tunaenda ugenini, ni mechi ngumu zaidi. Kwa hiyo siwezi kuongelea sana kwa sababu kila mtu anatakiwa kupambana, ukiacha mimi, yoyote atakayepata nafasi katika timu anaweza kuisaidia timu. Kwa mimi kama mimi nitakapopata nafasi nitaitumia na kuisaidia nchi yangu. Tunaongea mambo mengi sana ikiwemo kila mtu kupambana yeye kama yeye. Ikitokea umepata nafasi, pambana, hata kama mimi sijaanza au wewe umeanza, kwa sababu wewe unaweza ukaanza, baadaye akaja mwingine akamalizia pia. Ikawa ni vile vile kwa sababu wote inakuwa tumeisaidia timu. Kwa hiyo ukiona wewe hujaanza, usimkatishe tamaa mwenzie ambaye ameanza, labda huyu kaanza hajui nini, hapana. Unatakiwa umtie moyo kwa sababu kuna muda yeye atachoka na wewe utaingia.
Yeah. Napenda kuwashukuru Watanzania wote kwa kuja kutupa sapoti katika mechi yetu ya juzi. Waendelee na moyo huo huo na wazidi kuja kwa wingi, kwa sababu sisi tunapowaona, kwa sababu shabiki ni kama mchezaji wa 12 uwanjani. Kwa hiyo wanapozidi kutupa faraja na sisi tunazidi kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tunawaomba wajitokeze kwa wingi na wazidi kutusapoti kwa mabaya na kwa mazuri pia. Sio tukiteleza wanatuzoza, tukifanya vizuri ndo wanakuwa upande wetu. Kwa hiyo inabidi wajumuike na sisi mwanzo mpaka mwisho na walizike na sisi tulichokuwa nacho.